Hello my good people. Yes, kwa muda mrefu sana hatujakuwa pamoja nanyi. So nikaamua ni vema niweze kuwajulia hali kama vile wengi wenyu huwa mnanijulia hali kwa kunipigia ama kuingia WhatsApp. Yes. Nashukuru Mungu sababu niko sawa. Kwanza niko hai na niko mzima. Yale matatizo kidogo kidogo ilikuwa inanitatiza kwa mwili, sasa ni kama imeenda ikiendaga. Another thing, poleni sana. I was not with you when you were welcoming our team, Team Senior Dave. Kwanza niwapongeze kabisa, hiyo ilikuwa yangu yenye nilikuwa nafaa nipeane, na pole sana sikuweza kuwa pale niweze kuwapokea, ingawaje najua tu mimi ni peke yangu, lakini idadi ya mafans ni wengi sana. So nashukuru sana vile naona mliweza kurejea mkiwa wazima, lakini tuliweza kuombea sana hata mamangu mzazi na wengineo, at least tukaweza kuishiwa na machozi ambayo imekuwa imetusumbua kwa muda mrefu. Sasa ni wakati mwingine, na before fun tuendelee sana, nashukuru pia nawe pale ulipo, mmeniwezesha kufika 10,000 and above subscribers, na natumai kwenda mbele kabisa, ambapo tumekuwa tukiongea nanyi. Mniwezeshe tu kuendelea, manake bila wewe siwezi enda hapo mbele, bila wewe kutazama video yangu siwezi kwenda mbele. Na tafadhali tu nikuombe tu pale tu, please, nikuombe tu tafadhali kwa heshima, kuna ka ad ka video kengine kuweka kana pia hapo, ka ad kanaitwa ad kale uanga una skip hapo. Ningekuomba tu tafadhali usiwe unaka skip at automatically kakikuja. Give it time, ni ya sekunde kadhaa, at least niweze kupata mashilingi kadhaa hapo. By the way, those ads kwangu mimi zinatupatia tu mashilingi shilingi hapo. At the end of the day at least najipata siko mbaya sana, hata kama sijaweza siko mbaya sana. So naomba tu kwa video zangu tu view, hata kama tu haina furaha kwako, kama please unaweza nifanyia favor, wacha icheze na icheze yako ka ad. Ukinipeleka mbele na subscription, at least unipeleke mbele mpaka na kakitu, at least nione ka 200, 500 at least ya kununua hizi bundles zinatumia kuweka hizi videos. So asanti sana wakati nakupatia hiyo story ambayo uelewi ya ad, lakini tafadhali usiwe unaiskip tu, tafadhali acha tu icheze imalize, iwe tu imenihesabia hata kama ni sumni mapeni, yeah, and I'll be grateful. So my good people, muweze kunipeleka mbele tafadhali. Tukiendelea zaidi, pale timu yetu iliweza kurejea, na ingawaje tukabaki na maswali mingi, maswali mingi sana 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 sana. Though kulikuwa tumefika pale tumechoka akili, kila mtu amechoka akili, tulikuwa tunauliza tu sasa Dave apatikane, haya mambo ingine iachane nayo, lakini yenye itawezekana kufuatiliwa ni sawa. Lakini ifikapo saa hii kuna mambo kadhaa hadi saa hii ni maswali kwa watu wengi, lakini hawaulizi pale kwa Senior Dave. Mimi ndiye wanayeuliza, wanapigia simu ambapo siwezi jibu manake sijakuwa karibu na ile ofisi ya Senior Dave. Ni mambo ambayo tutatajataja hapo. Ukiona inafaa tuendelee na hiyo ama Senior Dave aendelee na hiyo, please you comment to his videos Or you call or una WhatsApp unamwambia this and this ili happen, lakini mlinyamaza. Yeah, because sometimes kuna burden zingine fans mnanibebesha, lakini siwezi fanya chochote mimi because now right now Senior Dave pale wako na DCI Fred pale, so kila kitu inaweza kuwa inasuluhishwa pale sasa. Kunalo jambo ambalo watu walikuwa wananiuliza. Aha, sasa kwa sababu Senior Dave ameweza kurudi, ile pesa iliweza kuibiwa, tunalo swali hadi wa leo kama Senior Dave ajui, kujulikane kati ya hawa watu ambao wako huko kwa studio, nani aliiba ile pesa, nani alifanya mpango wa kichanga? Manake ilibaki maswali ya watu wengi sana cause mimi ukiniuliza hiyo swali na uniambie eti niweze kushughulikia hilo swala, kusema kweli ni ngumu kwangu, manake mi hushughulika na jambo wakati hasa tuko na Senior Dave hapa kwa hapa. So ni asante sana wewe ambaye unanitambua na ambaye ungependa nifuatilie hilo jambo, lakini hilo ni jambo ambalo litafuatiliwa pale kama yeye ako willing kufuatilia hiyo pesa iliibiwaje, nani aliyesababisha, calls zilikuwa namna gani. Unaona, manake kuna makosa ambayo ilitendeka pale ambayo sitataja sana, but hata kama nitataja maybe ndio next time waweze kurekebisha. It's good because wakati nilisikiza zile video baadaye, nilikuwa napigwa na fans, nilisikiza after 2 days. Ilikuwa siku ingine jioni, ilikuwa ni kama you people you are communicating, alafu mnajisahau, mnaongelelea mambo ya pin number ya M-Pesa na mko live. Sijui kama ilikuwa, I don't know whether it was live ama ilikuwa ni video, but hapo kuna jambo ambalo linafaa kushughulikiwa, wale watu wajulikane. Hilo ni jambo la kwanza kuhusu hiyo pesa ambayo ilipotelea hapo, kwa sababu hatungetaka tena jambo kama hilo liweze kutendeka pahali pale, pesa zikiwa zimechangwa, zikiwa ni za kwenda kushughulikia shida zilizoko kwa wakati huo. Haya, jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba kijana yetu Senior Dave, niliona pale umepost unatafuta OCS na ni vizuri, but do you know sometimes kuna mambo zingine inabidi usifanye na kamera. Siku advice, lakini according to me aki hiyo ni swala ingine sasa. Na jambo la tatu, pale wakati unashughulikia OCS, tafadhali, kulingana na vile umekorogwa pale, umekorogwa, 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 kuna simu za watu wengine watatu tulikuwa tunashuku kwa hiyo timu yote ulikuwa nayo, ambao sitataja wote, ukihusisha hiyo OCS na kila mtu ambaye alihusika na hiyo kusanitize hizo simu zao, kusanitize hizo simu zao. Then kutoka hapo kuna jambo lingine na ambalo ni la muhimu sana sana, ambalo sitaki tuongelelee hapa saa hii, manake hayo mawili kwanza tushughulikie ndio tujue. Nikiongelelea hilo jambo lingine na tena ambalo ni la muhimu sana, halitakutatiza ama litatize wanaokutazama ama kusikiza. Then well and good, we know very well Freddy ni mtu wa kwenda kutumia sheria ambayo ni kweli inafaa, but kama utaenda kushughulikia ule OCS kumtafuta vile unasema, be very wise my brother, Wacha kupost sasa kitu ingine kumhusu ukimshughulikia. And then kuna shida moja ulifanya. Ulisema unamtafuta atakujua. Sasa hufai kumthreaten watu wakisikia. So kama mlimshika ukakosa evidence, alafu sasa na wewe unaanza kumthreaten kwa kamera, alafu patikane kuna jambo limemtendekea, my brother, do you know utakuwa kwa shida. Vitu zingine behind the camera, vitu zingine kanyangia, jua wewe mwenyewe na ujue vile utafanya, or else sasa ufuate sheria sasa bila kuepuka step hata moja, kufuatilia sheria, kufuatilia mpaka ashikwe. Yeah. Manake ikifika mlitafuta evidence mkakosa, alafu then uanze kumthreaten, utajiletea shida. Na once mambo ishafika kwa serikali, useme ameshikwa hivi na akaachiliwa, hufai hata kumpoint ama kumguza. Ni hayo tu my brother, lakini kunalo jambo moja tu ambalo nimeacha. Kama you are very comfortable kudeal na hayo mambo mawili ya pesa yenye ilipotea, sanitizer hawa watu na mambo mengineo, please. Siko hapa kukuadvise, but ni vile fans wamekuwa wakicomplain, then watu wamenisumbua sana Senior Dave wakati ulikuwa pahali pale. Though nilikuwa na mambo zangu, although hii story yote ikianzisha ndio uweze kutekwa kutoka pale police station, I was not around, nilikuwa na shughuli ambazo nilikuwa naendeleza, but pale kwa ofisi yako tafuta kitabu, kama ile kitabu ilikuwa hapo iliweza kupotea, write all the numbers ya wale watu ambao unaweza hitaji, iweke pahali safe, ambia wafanyikazi wako in case of anything, hizi namba 5 wale watu unaweza shika kati yao watano, mnaweza shirikiana kunishughulikia, ama kama siko karibu jambo limekuwa limeenda mrama. You see, because me I don't know, sijui kama Fred ni namba yangu alipoteza, sijui kama ni ile kitabu ilikuwa pale kwa ofisi ilipotea, because wakati nisikia professor, sijui mnaita Professor J, alikuwa anaenda na akasema sijui anaelekea sijui Lamu kutafuta, yeye hakuweza kupata namba yangu, Fred hakunipigia. So I think either maybe alipoteza simu wakati akapotea na namba na mambo zinginezo. But ni vyema pale kuwe na kitabu ambao iko na namba za watu ambao unaweza eleza kila mtu ambaye kwa hiyo ofisi, in case of anything, hawa watu ndiye mstari wa kwanza, because sasa watu walikuwa wananipigia mimi, siwezi shirikiana na wakati unajua wa missions, Fred hawezi shika simu cause unakuanga kuhakiwa, mkitrakiwa. So hatukuwa tunaweza kushirikiana hadi na Fred tafadhali na wengineo. So ile kitu inaweza kusaidia, hiyo idea yangu, kitabu uandike namba za wale watu, ama ushare my number kwa officials, kwa watu wako, workmates wako, timu yako yote, unaona, na ingine ikuwe imewekwa pahali in case wanyang'anywe simu vile uanga naona wamenyang'anywa ama simu zimeharibika, kuwe na kitabu ambayo iko na namba ya Ndolo, iko ya Fred, iko ya nani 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 nani, na hiyo kitabu ikuwe na namba zote mbili ya mtu, Safaricom na Airtel, because unaweza pata wakati mwingine nimezima hii nikiwa shughuli zangu, niko na namba ingine, maybe nimetulia, sitaki mambo mingi, you can call me through that number. So my fans, wacha kwanza tupatie kijana yetu Senior Dave, na pole sana kwa yale yaliyokutendea, but God is good because uliweza kurejea ukiwa mzima. So tunakufurahia na tunapenda bidii yako, but ujichunge wakati unayefuata hizi dangerous follow-ups, be very careful, add security Be very wise and sometimes use hidden cameras. And another thing, pale kwa ofisi yako before nitaje, before, although kuna issue sitataka kuongelelea saa hiyo, tutaongelelea kesho. Outside there, niliona last time ndio waweze kusumbuliwa na akina Champions, sijui akitana hapo, sijui ndiye alitania hawa watu na Bravo akaweza kuingia. Naona huko unahitaji ka screen kidogo tu, connect na kamera ya nje. Before you open the door, you confirm who is outside. Unaangalia nani yako nje. Unaona? Hiyo inaweza kusaidia na inaweza kutusaidia hata sisi kutupanguza machozi, my friend. Thank you very much. Nawapenda sana watu wangu. Tutaendelea kuwa nanyi. Nimekuomba subscription yako. Endelea kuwatch video yangu, like and share, and please don't skip ads kama hazijacheza please. Niweze kupata mapeni at least ya kununua hizi bundles na whatever at least. Yeah. Thank you very much, my friend. Thank you. Thank you. I love you. Bye bye.